Sema kwamba wamepata mafuta, lakini
Hello Eunice, sasa pole kwa kupotea.
after some time tukafanya sherehe ya kwamba wamefanikiwa.
Pole kwa kupotea Eunice.
Koo za jamii zinazoishi pande hii wana hamu ya umiliki wa ardhi na hata bei yake kupanda.
Aki mazee nilikuwa ushago Bungoma. Aki jo, Timojo.
Hivi sasa kuna anayemezea mate tena ardhi hii katika kijiji hiki cha Chepsigot.
Ii. Timo akona boy, akona bro yake, brother yake. Brother yake mazee ni mcute.
Matumaini yaliyeyushwa kama umande muda mfupi tu baada ya kuchomoza kwa jua.
Da, brother yake ni mcute. Nazo usiangalie, alafu tena ako muscular kama tu Timo.
Wamepata mafuta
Na unaambiwa Timo kwa yeye bado ni handsome, lakini kuna bro yake ambao ni handsome.
na hawakusema watarudi lini tena, ingawa walikuwa baada ya mwaka mmoja walichukua vitu zao zote, waling'oa manyumba zao reef, alafu wakaenda wakisema watarudi na wakatuambia mwakani watarudi.
Anaitwa Wepukulu. Wepukulu alinibamba ile day nilipoingia kwa kisima, akakuja kunichota juu kwa juu, nikalalia chest yake nzito.
Itakuwa faida sababu baada ya mafuta kutoka, kulingana na wananchi walikuwa wanadhani kama itakuwa faida kwao, lakini saa hii hatuoni faida sababu walipotoka
Da. Aki Timo. Timo kwa wamebarikiwa. Timo kwa wamebarikiwa. And then hebu kiasi kidogo nikumbuke kitu. Kiasi kidogo nikumbuke kitu. Timo jana juzi jana Timo kaniletea mayai mawili.
hawakurudisha hizo mashamba vile ilikuwa. Sengenge kwanza, sengenge iko within that area imewekwa round na mchanga imebadilika ikawa ingine, hawakurestore vile ilikuwa imeharibika.
Mayai mawili hata haijafungwa. Ni mengine makubwa usiku kwa bedroom. Akaniambia nikamwambia nifanyie nini ya mayai?
Nyasi na magugu yameota na kuoteana katika eneo hili ambapo kampuni hiyo ya Tullow ilikuwa imeweka msingi thabiti utarajiwa kutoa maisha mbadala kwa jamii ambazo aghalabu zimezoea ufugaji na kuishi katika maeneo kame.
Akasema unapika hii mayai gani? Akasema ni mayai ya ostrich. Sema guys, mayai ya ostrich iko katikati. Mayai ostrich ni mayai ostrich ambayo iko na mbegu, iko na mti mimea hivi. Akasema hapana, utakata utapasua.
It didn't really happen because the workers used to reside and do trade inside the camp.
Akasema saa hebu ni utanifundisha. Sema to cut the long short, afu kuna mamake ni mdako. Mamake anakuanga mdako.
Though there was a little bit of improvement of business, but not to the expectation of the people.
Afu kuna dada yake. Dada yake anakuanga na sura nyingine pasi na hata
Second.
namchukia.